Uko tayari kufunguliwa? Bwana Yesu asifiwe. Uko tayari kufunguliwa? Na isiwe ni ile watu wanasemanga lakini una remain the same. Tuko tayari wapendwa? Bwana Yesu asifiwe. Kuna wakati nilipokuwa kwa maombi nikasikia nikihimizwa na Roho Mtakatifu ya kwamba watu wengi wamekuwa wakiona post maybe like today, let my people go. Na watu hawakui na kujiuliza, what is this? Ni watu tunafunguliwa tukienda tukielekea wapi? Who is this saying this? Is this Apostle Jane's voice or is this God's voice? Hallelujah. Na kama tunavyojua ya kwamba jambo lolote linaloinuliwa na mtumishi wa Mungu akipeana ujumbe, sio yeye tena ila ni Mungu. Hallelujah. Kwa hivyo siku ya leo ni Mungu aliamrisha. Kama vile aliamrisha Musa aende kwa Farao akamwambia aachilie wana wa Israeli ndio waende wakamjengee madhabahu. Bwana Yesu asifiwe. Wakati Mungu anapokufungulia, wakati Mungu anapokuachilia, anakuachilia with a purpose. Hallelujah. Kuna kazi anataka akafanye na wewe. Kuna kazi anataka na wewe. Na ako na haja na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Na wakati ule nilipokuwa nikiwaza, nikaona kama watu wangelijua nguvu za ibada ya siku ya leo. Sijakuwa nanyi on Sunday. Hallelujah. Niliondoka nikaenda kuuliza Mungu kuhusu siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Na kuna majibu mengi Mungu aliweza kunijibu. Na akaniambia kwa wale nimekutuma kwa audio watakuja. Na akaniambia niambie watu, let us be serious than ever with the word of God. Because ingelikuwa leo kuna tangazo ya kwamba kuna visa zinapeanwa za kuenda America, za kuenda Jordan, za kuenda any other country, watu wangejaa hapa na vitambulisho na watoto wao wale wamefikisha miaka ya vitambulisho kupokea hizo visa. Watu wanaamini vitu za dunia kuliko ujumbe wake Mwenyezi Mungu. Hallelujah. Do you love your family member? Unapenda rafiki yako? Unapenda family member? Kama hauko hapa na watu wako, kama haujakuja kuambia watu twende tukafunguliwe. Maana wakati Musa alienda kwa Farao, ilifikia wakati Farao akamuuliza, unataka kuenda na nani na nini? Akamwambia ninaenda na watoto wetu na wazee na wamama na kila kitu chetu. Even hoofs we are not going to left it behind. Hallelujah. Alimwambia hakuna kitu tunawacha kwako. Si mnajua hoofs zile nyeo za zinaitwa kwato. Hoofs zile za hata fisi haiwezi kula. Lakini Moses aliambia Farao, even hoofs we are not leaving behind. Praise Jesus. Na kama hakuna kitu tunawacha, kwa nini unaacha watoto wako? Kwa nini unaacha familia yako? Kwa nini unaacha mume wako? Kwa nini unawacha mke wako? Maana kila mtu atapiga goti mbele yake Mwenyezi Mungu. Hakuna mtu atapiga goti na mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini haukuitia wenzako uambie today ni ile siku tunaenda kufunguliwa? Leo ni ile siku tunaenda kuachiliwa. Jane all the way from Jordan, Jordan. And this woman is a very senior in that country. Anafanya na serikali. Kejuge andu matigecirie wathire kuo wĩra ũngĩ. Ũyũ andĩkĩtwo nĩ thirikari ya Kenya ĩkamũtũma kuo. Ametumwa huko na serikali. She is like an ambassador to Kenya from Jordan, this woman. And she is so humble. She is so humble like some people here. Bwana Yesu asifiwe. Alikuja akasema siendi, na akakuja, is that Kevin? Akakuja na mtoto wake Kevin, ulienda Australia?
Nathan ako Australia. Bwana Yesu asifiwe. Akamwambia haurudi, lazima ukuje ukasikize neno ndio tukafunguliwe pamoja. Tafadhali, if you are there na hukuweza kuita mtu, chukua simu yako. Chukua tu simu. Chukua tu simu yako na mkono kindly. First of all, I want you to share this to that link. Share to your friends. Share ndio waweze kufollow popote walipo, na uambie fuata hiyo. Waambie share that link to your friends. Mr. Kamau kawe na kamulika. Ukiona mtu ashiki mjue ni kamulika, lakini wale wako na simu chukua tafadhali, share that link to your family members, to your friends, wale unajua unataka wafunguliwe, na uambie waache biashara mingi, wakae chini wafuatilie hii ibada. Mimi niliitana mpaka ndugu yangu nilikuwa namuita, mpaka dada yangu nilikuwa namuita, wakaniambia tutakufuatilia, lakini sitaweza kufika sababu ya 1 2 3. Saa hizi wamekaa hivyo macho. Na nikawaambia mtu asirudi kunipigia duru jambo liki happen, because this is the day. It is not me, it is God. It is not me, it is God. Na kama huja subscribe, kindly subscribe. Ambia jirani, ambia rafiki afuatilie ibada yetu ya leo. Maana ikiwa anaamini kwa hakika yale yanatendeka, Mwenyezi Mungu atamfungua. Bwana Yesu asifiwe. Siku hii ya leo ni siku kubwa na ni siku yake Mwenyezi Mungu. Hii sio siku imepangwa na mwanadamu. Hii ibada imepangwa na Mwenyezi Mungu mwenyewe. Haleluya. Na siku hii ya leo kuna wakati unafikanga unapata mapito yamekuwa mengi, madharau yamekuwa mengi, unafunga unaona hakuna jambo linaendelea, lakini Mungu bado ako kwa kiti, lakini Mungu bado anakutazama. Ukiangalia wakati moja kulikuwa na mtu anaitwa Job. Aliombewa ruhusa. Mali yake iliisha, watoto wake, familia yake, Mungu akiwa amekalia kiti na ameruhusu ajaribiwe. But ilifika wakati Mungu akamwambia enough is enough. Akaambia shetani enough is enough. Wakati wa Israeli walikuwa oppressed in Egypt, walikuwa wakililia Mungu vile tumekuwa tukililia Mungu. Walikuwa wakiomba Mungu vile unaombanga. Wanafanya kazi zao zenye zinawaumiza. Wanafanya kazi bila mafanikio, bila raha, bila kukaa maisha mazuri. Lakini hawakukufa moyo, waliendelea kumlilia Mungu. Kama vile siku ya leo tunalilia Mungu. Hata uone mambo haijakaa vile ulikuwa unataka, bado unasema Yesu ni Bwana. Hata kama unaona kibarua kimekuwa kigumu, bado unalauka kesho na unaendelea. Hata kama unaona familia na nyumba na ndoa imekuwa gumu, unaamuka na bado jioni unarudi kwa hiyo nyumba. Unaona wazazi ni kama hawakuelewi, unaendelea na bado unaitana mama, na bado unaitana mami, unaitana dadi. Bwana Yesu asifiwe. Sababu tuko na matumaini. Kila kinaweka maisha yako hivyo ni tumaini lake Mwenyezi Mungu. Anakupatia matumaini ya kwamba siku moja nitakuja. Haleluya. Anakuambia siku moja nitakuja. Moyo wako unasikia ukihimizwa ya kwamba wakati unapolia mbele yake Mungu, unasikia moyo ukikuhimiza ya kwamba it is not over. Anakupatia nguvu ya kuendelea na kuendelea kila wakati na maisha. Unapitia challenges ukiwa na matumaini ya kwamba hili litapita, na ni ukweli linapita. Maana siku ya leo Mungu ametutumania vile alitumania Waisraeli. Mungu ametukumbuka vile aliwakumbuka.
Ameona vile tumefinyika, ameona vile tumehangaika, ameona vile watoto wamesumbuka, ameona vile maisha yetu yamekuwa magumu, ameona vile tumefunga, tumepanda milima, tunashuka kwa mabonde na maisha inarudi the same. Siku ya leo Mungu anatuambia ya kwamba let my people go. Na anaambia yale maroho yote, sio wana wa Israeli leo, it is us. It is me, it is you. Sio wana wa Israeli leo, ni sisi tunafunguliwa. Bwana Yesu asifiwe. Ni sisi tunafunguliwa. Kwa hivyo siku ya leo wapendwa, nataka kuambia ya kwamba Mungu anaona yale malango kwa maisha yako yanafaa kufunguka. Waisraeli walilia na hawakujua Mungu atatuma nani. Wakati unapolia unakuwa na matumaini, lakini haujui Mungu atapitia njia gani. Haujui Mungu atasimama na njia gani, lakini unajua ya kwamba niko na matumaini, hii situation niko, Mungu atakuja kunibadilisha. Haleluya. Uko na matumaini ya kwamba haya magonjwa ninapitia, Mungu atakuja kunipona. Sijui atapitia njia gani, lakini ninajua nitapona. Haleluya. Hii ndoa inayumbayumba, niko na matumaini ya kwamba itasimama. Sijui Mungu atatumia nini, lakini ninajua itasimama. Siku ya leo nimekuja kukwambia ya kwamba Mungu alitumana na akasema tuambie yale maroho yote, let my people. Hallelujah. Discouragement, maroho ya kukuvunja moyo kila asubuhi, maroho ya kukudharau, kudharauriwa kila popote unapoenda, maroho ya kujikosa, unaona wewe haufai. Haleluya. Maroho ya uoga, generational curses, ancestral spirits. Today, God is speaking to you. And God is saying this to those spirits who have been oppressed you: let my people go. Let my people go. Chochote kinakufungia, chochote kimekufinyilia, chochote kilikukamata kikaweka kando maisha yako, chochote kilikufunikia. Leo Mungu anasema ya kwamba leo ni ile siku anapigana katika anga kavu, anga ya chini, anga ya baharini, maeneo yote anafuruga na anapiga, na utabaki umesimama pamoja na nguvu zake. Haleluya. Hautasimama mwenyewe tena, hautahangaika na hautayubayuba tena. Bwana Yesu asifiwe. Siku ya leo kuna neno ukiangalia katika kitabu cha Exodus, maana topic yetu kubwa, the word lile Mungu aliambia Moses, ya kwanza ilikuwa neno la kwanza katika Exodus chapter 5 verse 1. Hapo ndio Mungu alituma Moses ya kwanza aende aambie Farao, let my people go so that they may hold a festive to me in the wilderness. Hallelujah. Na this word, let my people go, sio jambo, hallelujah, sio ruhusa tunaomba. Hallelujah. Sio ruhusa, sio negotiation. We are not negotiating with these parents. Hallelujah. It is a command. Praise Jesus. And it is a command from God. Let my people go. Bwana Yesu asifiwe. Maana sisi ni watu wa Mungu. It is a commanding word from Jehovah. It is a commanding word from God. Hallelujah. Because God is the one who created you. Na ako na authority over your life. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Wakati huu nilikuwa ninatafakari kuhusu hilo neno. Kwa mfano, ukiazima mtu jembe, uazime mtu jembe aende akalime na lile jembe, wakati utakapolihitaji hauendi kumwomba nisaidie na jembe.
Unaendaga kumwambia nataka lile jembe langu sababu ni lako. You are going there to demand. Hallelujah. Na hata kama alikuwa anataka kwenda kulitumia, lazima atakupatia because the owner of the jembe is here. Hallelujah. Praise Jesus. Mwenye jembe amekuja, lazima ulipeane. Hallelujah. Naye Mungu ndiye alituumba. Sasa na command from all those parents ati ya kwamba let my people go now. Hallelujah. Achilia hawa watu waende wakanitumikie. Hallelujah. Siku ya leo, because God is going to release us. He is going to deliver us. He is going to fight for us. Jambo nasikia nikuulize. Wakati Waisraeli waliokolewa, walikuwa wanapiganiwa katika kutoka Misri, waende wakajengea Mungu madhabahu na waende wakamtumikie. Ndio tunajua this is a big day for everyone here in this church and everyone who is following us. Unafunguliwa. Are you ready to serve Jesus? Are you ready to serve him with all heart? Tuko tayari kumtumikia. Bwana Yesu asifiwe. Tuko tayari kumtumikia, maana anatufungua with a purpose. Hallelujah. Mungu hafungulii kitu without a purpose. Anafungulia akiwa na matumaini, ako na kusudi jema na wewe, ndiposa anasema leo ufunguliwe ndio uende ukamtumikie. Tuko tayari wapendwa. Bwana Yesu asifiwe. Alisema wana wa Israeli anawafungulia na anaambia Farao, anamwambia achilia watu wangu waende, waende wakanijengee madhabahu, wakaniabudu. Na si kwamba hakukuwa na watu wengine wangemtumikia Mungu, na si kwamba in Egypt kulikuwa na watu wengi, lakini Mungu alitumana kwa wana wa Israeli peke yake, na ni kuonekana wale ndio walikuwa wanamulilia Mungu, walikuwa wamefinyika, na ndiposa walililia Mungu akatumana. Na siku hii ya leo ninaamini maombi ulioomba ukalia kwa miaka mingi imesikika kwake Mwenyezi Mungu. Na ndiposa siku ya leo kama Apostle Jane, Mungu ananiambia ya kwamba niambie generational curses. Hallelujah. Ancestral spirits that has been oppressing you for a long time to come to an end. My Father, my God. Hallelujah. Let my people go. Let my people go. Oh, shalamo kantaria mazekete. Yesu Kristo mwana wa Mungu, ninakupa sifa sababu ni wewe unatenda. Watu wako wako tayari kusimama na kwenda kukutumikia. Wakati ulikomboa Waisraeli ulisema ya kwamba unawahitaji maana unataka wakakutumikie. Unawahitaji maana unataka wakakujengea madhabahu. Unawahitaji maana ulitaka ukawatumie. Na hawa watu wamesurrender before your throne, God. They humble before you, Jesus, ready to be delivered today, my Lord. You are the one who delivered them, Jesus. I declare and decree right now, Father. Holy Spirit of God, come over now. Declare rikonteria mazeketeria. I declare fire of the Holy Spirit now to come upon these people now and break every chain and break every bondage, break every generational curses, break every generational curses, break every generational curses, break every generational curses in the mighty name of Jesus. I declare and decree this, oh Lord, in the mighty name of Jesus. And I stand with this authority before your people, and I declare today every spirit, every door that you did not open to shut now in the mighty name of Jesus, to shut now in the mighty name of Jesus. I declare and decree this, every door that you did not open to these families, shut now, shut now in the mighty name of Father. Masheketere mozeketere mayandelele masakayante.
Sheketeria ndamashakanteria. Talamazeketeria mazeketeria. We must humble before the Lord. The Bible says, when sister to Lazarus called Mary, there was two sisters, Martha and Mary. And the Bible says this, when Jesus came to raise Lazarus, Martha went ahead to meet Jesus. And she started discussing with Jesus. But the Bible says in John 11, Mary, sister to Lazarus, wakati alipofika before Jesus, alianguka kwa miguu yake Yesu. Oh, deliverance ni ya wale wote wana hapo before the Lord. Dirika yanteriambazekete. Biblia inasema Mary alienda mbele ya Yesu na akainama na akaanguka kwa miguu yake na akamwambia, ungelikuwa hapa ya kwamba ndugu yangu angefariki. Biblia inasema ya kwamba wakati Yesu alipotazama kilio kilichokuwa na wale watu, pia yeye alikuwa ramazekete remakayantala masheketeria. Biblia inasema ya kwamba wakati aliona kunyenyekea, wakati aliona machozi, wakati aliona wale watu kubondeka mioyo yao, Jesus wept. Na akauliza, mumemweka wapi? Hallelujah. Deliverance. Deliverance. It is for the humble ones. Remember, there is a woman and she was a Greek. Alienda kwa Yesu akamwambia, My God, my daughter is possessed with the demons. Yesu akamwambia, sio vizuri kupatia chakula cha watoto ubwa. Hivyo ndivyo maandiko yasema. Sio vizuri kupatia chakula cha watoto, mikate ya watoto kwa ubwa. Naye mama alinyenyekea, hakuondoka. Haleluya! Alinyenyekea na akamwambia ndio, lakini ninajua hata umbwa inakula zile zinamwagika. Unyenyekevu ukafanya yule mama mtoto wake akuwe delivered. Deliverance is for the humble, for the humble one. If you humble before the Lord, hataki kujua umefanya nini, hataki kujua umehangaika namna gani, hataki kujua ni laana gani unapitia, hataki kujua unaumia wapi, hataki kujua wewe uko na nini na ni nini hauna. When you humble before the Lord, deliverance ina happen automatically. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. And the deliverance, Bwana Yesu asifiwe. First of all, I want you to humble before the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Na nikiingia kwa ibada yetu ndio tuingie kwa maombi ya deliverance now. Because today we are going to be delivered by the hand of God. Not by the hand of apostle, by the hand of God. Not my word, but the word of God. Praise God. I want us to read Luke chapter 4. Let my people go. Luke chapter 4. I want someone, and I want Madam Beatrice, sijui kama umefungua Luke chapter 4. I want you to read for me. Luke chapter 4. Uanzie hapo 18. Usome 18 to 18 and 19.
And I will read through the help of the Holy Spirit.
Okay.
The Spirit of the Lord is upon me, because he hath anointed me to preach the gospel to the poor. He hath sent me to heal the brokenhearted, to preach deliverance to the captives, and recovery of sight to the blind, to set at liberty them that are bruised.
Yes. Amen. Hallelujah. God bless you. Umesoma 18 and 19. Hallelujah.
Oh, 19, sorry.
Yeah, 18, 19.
To preach the acceptable year of the Lord.
Hallelujah. God bless you so much. Umesoma vizuri. You have read well. Thank you. The Holy Spirit.
Today is upon me because God have sent me to preach and to proclaim and to declare captives to be free, prisoners to be free. Hallelujah. Today, I stand before you, ready to bring out, hallelujah, kila mmoja aliyesombwa na mambo today, to proclaim freedom for the prisoners and recovery of sight for the blind. Kwa hivyo kuna mambo mtaanza kuona after this deliverance. Hallelujah. Kuna mambo hamukuwa mnayaona, mtaanza kuyaona. Because Biblia inasema ya kwamba to recovery of sight, kuna wale mtarejeshewa akili yenu, kuna wale itafunguka. Hallelujah. Unapata baraka ziko tu within, lakini sababu umekamatwa, umefungiwa, hauoni chochote. Hallelujah. Unapata milango yenye unafaa kuingia ndio ukaweze kusimama, iko tu kwa mlango wako, lakini hauioni because you are blind. Hallelujah. Today God is going to recover your sight. Hallelujah. In the mighty name of Jesus, macho yenu ya kiroho yatarejeshwa siku ya leo. Mali yenu yaliyopotea yatarejeshwa siku ya leo. Mtaweza kuona kilichopotea, mtaweza kupokea kilicho chenu katika jina la Yesu. Maana God says he has sent me to proclaim freedom for the prisoners. Mumekuwa like prisoners for so many time, for so many years, and recovery of sight for the blind, to set the oppressed free. Hallelujah. Are you ready? Are you ready? Let my people. Bwana Yesu asifiwe. Mimi wakati ule nilikuwa kwa mlima, kuna mambo mengi mimi nilikuwa ninaambia Mungu, siwezi toa watu ikiwa mimi kuna mambo inaweza kuwa inanikamata. Mstari wa 19 unasema to proclaim the year of the Lord's favor. Huu mwaka it was year of victory. Bwana Yesu asifiwe. Na we are proclaiming the favor of Lord today in our lives. Bwana Yesu asifiwe. Nao kuna mambo Mungu alikuwa anataka kunijulisha niwaambie. Nataka kusoma the same book, but I want to read from verse 24. The same book but verse 24 ndio nataka sasa nisome mpaka mahali Mungu ataniongoza. Truly I tell you, this is Jesus. He continued. I want to prepare you when I'm reading this. No prophet is accepted in his own town. Bwana Yesu asifiwe. Siku hii ya leo, Bwana Yesu asifiwe. Kama unaamini, nataka wale wanaamini, kama unaamini ya kwamba vile nimesimama mbele yenu kama mtumishi wa Mungu aliyetumwa kwako, kwa hakika utapokea. Tunaona Yesu in Galilee. Hakuna miujiza ilifanyika pale sababu ya dharau ya wale watu. Hawakujua Yesu Kristo alichokuwa amekibeba. Na tunaona wakati alipoondoka hapo, aliingia town ya Kapernaum. Na hapo muujiza wa kwanza ulifanyika. Bwana Yesu asifiwe. Muujiza haukufanyika pale Galilea, maana wale watu walikosa kuheshimu. Wale watu walizoea tu ni Yesu amelelewa tu vile, wakimuona wanajua mama yake, wanajua baba yake, wanajua madugu zake.
They did not receive any miracle there. Bwana Yesu asifiwe. Today I want to tell you, if you believe God has sent me to you, you will receive something. You will receive something today. Kuna minyororo inavunjika. Kuna baraka mtapokea. Kuna malango mtafunguliwa. Kuna lema Mungu atawafikisha. If you believe that God has sent me to you. Hallelujah. I assure you that there were many widows in Israel in Elijah's time. When the sky was shut for 3.5 years, and there was a severe famine throughout the land. Hallelujah. Elijah was not sent at any of them, but to a widow in Zarephath, in the region of Sidon. Hallelujah. Kulikuwa na wajane wengi. Praise God. Wakati kulikuwa na kiangazi, kulikuwa na wajane wengi sana. Lakini Mungu hakutuma Elijah kwa wajane wote. Alimtuma kwa yule mmoja mama kutoka Zarephath. Hallelujah. Alimtuma tu kwa yule mama. Hallelujah. Nami Mungu hajanituma kwa kila mtu. Amenituma kwa wale wote wataamini ya kwamba leo ninafunguliwa. Hallelujah. Leo kupitia mtumishi wa Bwana ninafunguliwa. Amenituma kwa wale wote wanaamini ya kwamba ati kwa hakika leo nitafunguliwa. Kulikuwa na wajane wengi, lakini sio wote Mungu alitumania. Kuna watu wengi katika taifa la Kenya. Kuna watu wengi wanaotufuatilia, lakini sio wote wanafunguliwa, sio wote wanabarikiwa na yale mafuta ninayabeba. Haleluya! Wale wanaopokea ni wale Mungu amenituma kwao. Bwana Yesu asifiwe. Wakati Mungu alituma Moses, kulikuwa na wana wa Misri, lakini hakuwatuma kwa wana wa Misri, na ndiposa hakuwasikia. Ndiposa hata Farao alikuwa anang'ang'ana na Moses, because Mungu hakumtuma kwa Farao, alimtuma kwa wana wa Israeli, nenda ukaseme waachiliwe. Haleluya! Kwa hivyo yule hujatumwa kwake, hakuna jambo litatendeka kwake, lakini kwa wale umetumwa sababu yao, lazima watapokea. Haleluya! Hata kama ni huo mtu mmoja atafunguliwa. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo mimi naamini ya kwamba wale wote ama yule mtu tu mmoja Mungu amenituma kwake, hatabaki vile, hatabaki vile. Haleluya! Kuna mambo yatatendeka. Tukiendelea mstari wa 27. And there were many in Israel with leprosy in the time of Elisha the prophet. Yet not one of them was cleansed, only Naaman the Syrian. Hallelujah. Mimi nauliza tu that one person. That one person who believes in my God, who have sent me to him, who have sent me to her. Hallelujah. That one person is going to be delivered today. Hallelujah. That one person is going to be delivered today. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Mungu hajanituma kwa watu wote. Tunaweza kuwa tuko hapa, lakini kuna watu wataremain vile tu waliingia, sababu siku yao ya kufunguliwa haijafika. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ninaomba katika jina la Yesu Kristo, naomba katika jina la Yesu Kristo, katika hii ibada na wale wote mumeingia pamoja na watoto wenu, wale tumeingia mahali hapa, natangaza by fire, by fire, by fire, by fire. Natangaza hatutaondoka hapa vile tumeingia, katika jina la Yesu Kristo. Hata kama kulikuwa na maroho ya confusion, Wakati tutapoenda kuworship nao, tuingie katika ibada yetu ya kuvunja vunja na kung'oa na kuharibu ngome zote za ufalme wa giza. Ninataka kutangaza kila roho, kila maagano uliofanyishwa kwa giza, haleluya, yanaenda kuporomoka katika jina la Yesu. Kila ukuta za Yeriko zimekuzuia kwa miaka na miaka, wakati tunapoendelea kuworship, hizo ukuta zitabomoka katika jina lake Yesu Kristo mwana wa Mungu. Ninatangaza maroho yote ya ancestral spirits yenye amekuwa yakikufuata sababu ya majina uliitwa, yameishi yakikudai, ati yameishi yakisema hautavuka, yameishi yakisema hautasimama, yameishi yakikwambia kwenu nani alikuwa kama hivyo. Nataka kutangaza katika jina la Yesu, haya maroho yakashike moto, yakachomeke katika jina la Yesu. Wale wote walisema ya kwamba ati wewe hautasimama, ninataka kutangaza katika jina la Yesu ya kwamba wewe utasimama. Wale wote walisema ati ya kwamba wewe umelaaniwa, nataka kutangaza katika jina la Yesu ya kwamba wewe umebarikiwa. Ninataka kutangaza wale wote walisema ya kwamba watoto wako hawatasimama, ya leo ninatangaza wafunguliwe, maana sauti ya Mungu inaniambia ya kwamba let my people go, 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 let my people go.
Come on.
Mashekete remakatara mazekete. Now open your voice, open, raise your voice and pray. Raise your voice and pray now. Pray, pray, pray. Reketere mozeketere bokotora mayate. Shelemaka yatere mozeketere mashalalaboko. Tereka yatere mozeketere mashalalabokote. I declare and decree now in the mighty name of Jesus, every spirit, every darkness spirit, every demonic altar which has been raised against our families, catch fire now, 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 in the mighty name of Jesus. Masheketere makantala mozeketere rekayantala lomozeketere mashala boko yote sheremakayatere maseketera. Maroho yote ya uoga inayozuilia tusimame, inayozuilia tufanye biashara, inayozuilia tuhame, inayozuilia tujenge, catch fire now, catch fire now, catch fire now, catch fire now, catch fire now.
Hallelujah. Hallelujah.
Let God's people go. Let God's people go.
Shabba-da-ba-da-ba.
Let be God's people go.
Yeah.
Oh, mashela baka yaterema.
Hallelujah.
Maroho yote ya kutumwa, maroho yote ya majini, maroho yote ya baharini, maroho yote yanazuilia maisha yako, yanazuilia wazazi wako, yanazuilia familia yako. Catch fire now, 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 catch fire now.
Shalabalabalabalabalaba.
Rekete remasekete rebosokoto rakayata ramasekete remosheleboka. Majina yote uliitwa maramosekete reboka.
Hallelujah.
Navunja kila maagano yote ya giza, navunja sasa, navunja sasa, naharibu mipango yote ya giza, naharibu maagano yote ya giza, ufalme wote wa kujituma, maroho yote ya kutumwa, maroho yote yanazuilia, maroho yote ya negatives, catch fire now. Mashele boko soro mayate remoso kotoro mayate.
Protetepa.
Magonjwa yote, magonjwa yote, generational curses, mashele moko tere makaya tere boka ya Sheleleboko sekete remayate. Remasheleboko sekete remayate rebokayate. Marelele sherebokayate. I break every chain. Every chain, break, break. Break every chain now. I break every chain. I break every chain. I break every chain. Oh, mashekete rebosokoto. Rekayate remozekete remayatele. My Father, my God, my Jehovah. Tuna kurimazekete remashalaboka.
Fear is broken.
Tunaharibu every limitation. Limitation zote. Every limitation. Vunja, vunja maroho ya limitation. In the mighty name of Jesus.
Hallelujah.
Mahali hao waliwekewa mipaka, wakaambiwa huwezi songa.
We bless you, Jesus.
Ninavunja hii mipaka. Tunavunja, tunavunja katika jina la Yesu. Naachilia moto, naachilia moto, naachilia moto, naachilia moto katika jina la Yesu. Natangaza moto wa Roho Mtakatifu. Pasheleboka terema, ukavunja kila maagano. Oremasheketere maseketera, reketere maseketere mayatereba, rakatere mashereboka yatereba, reketere maseketere mayatereba, re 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 reketere ketere tereboseketere bosekete reketere boseketere ba katere roboseketere bakayetere rekayetela maseketere bokotera rakatere maseketere bokayetere oh rewasela bokayetera rakayetere moseketera ramashara maseketere.
Hallelujah. Hallelujah. I am not going to remain the same. Hallelujah. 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 Oh, yes, Lord. Pa, ta, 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 pa, re, te, te.
Run to the altar, run to the altar, raise your heart.
Shele, la, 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 ye.
Sharaboseketere masharaboka.
La, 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 bo, she.
Natangaza every negatives come down now in the mighty name of Jesus.
Ra, ta, la, ye.
Every spirit of negatives come down now in the mighty name of Jesus. Shereboka teramaseketere makayetereba. Sharaboko toromaserereka yaterema. Makatala maseketere mosheleboka yatere.
Hallelujah.
In the mighty name of Jesus.
Hallelujah.
Ore mashereboka yatere.
Hallelujah.
Reshalala boko toro maseketerema. Rakayatere mashalabo. Tunavunja maagano yote. Every generation curses catch fire. Hey, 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 hey.
Hallelujah.
Mashereboko toro mayate. Maroho yote imegandamiza watoto. Maroho yote imegandamiza watoto. Maroho yote imegandamiza watoto. Let our people go. Let these children go. Every spirit, devil worshippers, let these people go. Let these people go. Let these people go. Let people of God go. Read them now. Read them now. Read them now. Read them now. Lose them. Lose. Lose them. Lose them. In the mighty name of Jesus. Every spirit of fear, every spirit of destruction, every spirit of setbacks, every setbacks, every setbacks, catch fire now. Catch fire now in the mighty name of Jesus. Every spoken voice, catch fire now in the mighty name of Jesus. Oh, Ramashekete Remozokotolo Mayate.
Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah.
Oh!
Hallelujah.
Fire! Fire in the altar!
Hallelujah.
There is fire in the altar!
Yeah.
There is fire in the altar!
Hallelujah.
There is fire in the altar! I declare now!
Yeah.
There is Navunja kila maagano yote ya giza, navunja kila ahadi zote za shetani, navunja kila maagano, every family generations, oh God, wala wameteseka Jehova Baba, ninakuomba katika jina lako Yesu, ukafungulia watu wako siku ya leo.
Vilivyo, vilivyo. Radabashadaba. Yeah.
Wakati ulitumana Mungu wangu, ulijua ya kwamba unaweza. I declare and decree now, every negative come down now.
Waiting for. I am waiting for.
Let my people go. Let our people go. Let God's people go. In the mighty name of Jesus. Lemasheketera reketera mazeketera shalamoko shororoka yanderere masekete. Maroho yote ya uoga Bwana, maroho yote ya kutupiwa, wala waliandika majina na wakayazika kwa kaburi, wakasema ya kwamba hatutaendelea, yakasema ya kwamba watoto wetu watawasome hawatapata ajira, yakasema hata tukue namna gani hawataingia kwa ndoa, wakasema Jehova hawatazaa, wakasema watu hawatazaa. I declare and decree today, my Father, my God, I rebuke the spirit of barrenness in the mighty name of Jesus, Son of the living Jehovah. Natangaza hawa watapokea watoto katika jina la Yesu. I declare and decree today, these people, my Father, that you have delivered them now. Deliver them now from every oppression, oh God, in the mighty name of Jehovah. I declare and decree every spirit of abomination, every shameless spirit, catch fire now in the mighty name of Jesus. Every embarrassment spirit, catch fire now in the mighty name of Jesus. I declare and decree favor of the Lord be upon each and everyone today in the mighty name of Jesus. I declare, my God, every door that you did not open, shut them now in the mighty name of Jesus. I shut every door that you did not open, I shut them now in the mighty name of Jesus. I shut every door in the mighty name of Jesus that you did not open to these families. I shut door of negatives. I shut door of sickness. I shut door of cancer. I shut door of diabetes. I shut door every back, every sickness. My Father, chronic diseases. I shut it door to these families. Let my people go. That is your voice, oh Jehovah. Your voice I say this. Let my people go. I command you, devil, leave now. Leave these people now. In the mighty name of Jesus. Leave these people now. In the mighty name of Jehovah. Leave these people now. In the mighty name of Jehovah. You have no power and authority. My Father and my God, I put full armor of God. Now I put full armor of God. And I stand with authority, Jehovah, that you have given in Luke 10 verse 19, Jehovah, that I will trample the snake, oh God. They will, and scorpions, oh Father, and they will not harm me. Now, my Father, my God, I stand with this authority and declare and decree every spirit, oh God, I crush them now. I enter into the realm. I declare and decree. I pull every down, every negative, so Jehovah, chochote ya watu walikulishwa watapike sasa, kakareke tere mazekete, katika jina la Yesu. Chochote walikulishwa, maagano walifanyishwa bila kujua, ninatangaza yakavunjike. Catch fire now, catch fire now, in the mighty name of Jesus. Maagano yote ya ufalme wa giza, maagano yote ya shetani ikateketee katika jina la Yesu. Ninakamata mahali popote Jehova shetani anapitia, ninafunga sasa katika jina la Yesu. Ninafunga kila maeneo anayojaribu kupitia katika jina la Yesu. Natangaza destiny helpers. Moreka yandelelesheketeremada.
My Father and my God, now I declare, my Lord, I declare, Father, now. Mareke sheketere mayandelele kontenia riaseketa. Olele kotoro mayasekete. Tunavunja vunja kila maagano yote ya ufalme wa giza. Tunaharibu maagano yote, maroho yote shetani alisema, popote alisema hatutasonga. Ninatangaza tunasimama, ninatangaza tutafika katika jina la Yesu Kristo. Aibu imetufuata kwa miaka, ninatangaza Jehova Nisi, aibu yote imetufuata kwa miaka nyingi Jehova, ya kwamba imefika mwisho katika jina la Yesu Kristo. Tunavunja maroho yote, wale wote walisema hatutasimama Jehova, ninatangaza siku ya leo katika jina la Yesu ya kwamba hawa watu wote nimesimama mbele yao, maroho ya shida, every poverty spirit, haya maroho ya shida, every poverty spirit, crush it now. Maroho ya poverty tunakutangazia ya kwamba kateketee sasa, kavunjike vunjike katika jina la Yesu. Ninatangaza rora masheketere mayantere, hauna nguvu na mamlaka tena katika jina lako Bwana. Ninatangaza ya kwamba maroho yote ya shida yamefuatilia hizi familia kwa miaka nyingi, ikashike moto sasa. Umeniambia ya kwamba Jehova Nisi, katika kitabu chako maandiko yako matakatifu, ati ya kwamba wakati kulikuwa na kiangazi haukutuma Elijah kwa watu wajane wote, ila ulimtuma kwa mjane aliyetoka katika Sarefathi kutoka mji wa Sidoni. Nami ninatangaza ya kwamba umenituma kwa watu Bwana, haukunituma kwa watu wote, umenituma kwa wameamini. Wakati uliponya Jehova Naamani, kuna watu wengi walikuwa na ukoma. Biblia inatuambia ya kwamba Naamani tu peke yake ndiye alipokea uponyaji. Nami ninatangaza katika jina lako Yesu, hawa wakaweza kupokea miujiza, hawa ukaweza kuwapokea Bwana, ukavunja vunja Bwana kichote kilichowazuilia, chochote kilichowafunikia kikawazuilia Jehova. Unveil every veil, oh God. Every veil, oh my Lord. I declare and decree to unveil to these girls, to these women, to these men, every veil of rejection. I declare catch fire now. Catch fire now. Catch fire now. In the mighty name of Jesus. Ninatangaza moto wa Roho Mtakatifu ukateketeze kila maagano ya shetani, ukateketeze ahadi zote baya, ukateketeze Jehova Jire mipango yote ya waliokufa na walio hai. Waliongea kutuhusu wakasema hatutasimama. Siku ya leo sauti yako inasema, let my people go, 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 let my people go. You are the one who has said this, oh Lord. The Bible says that, oh Jesus, your anointing is upon my head to declare, Jehovah, to release prisoners, to set them free. I stand today declaring this. These people are free in the mighty name of Jesus.
Our
Moreketeremasha.
Jehovah ndakwambararia, Jehovah ndakwambararia, Jehovah ndakwambararia, Mũrũi mbara wa kũgegania. Jehovah ndakwambararia,
Shelamakayante. Shalamokayante reremayanta.
Jehovah ndakwambararia,
Lakayante reremazeketele moyanta.
Jehovah ndakwambararia.
Shelemorekente remayanterere. Yumama yasuri mashalaboko yantera. I raise every cry, my Father.
Every sacrifice of these tears, oh Lord, I raise them unto your heart, oh Jehovah, this time and this hour, Lord. See your children, oh my Father, they have surrendered before you, my God. You are the one who had their cry, and that's why you have sent me today to them, oh Jesus. And I declare and decree today to every captive, oh Jesus, let my people go in the mighty name of Jesus. I declare and decree today to every prisoner, so my Father, let my people go in the mighty name of Jesus. I declare and decree today to every captive, so Jesus, let my people go in the mighty name of Jesus. I declare and decree now to every ancestral spirit, oh God, let my people go in the mighty name of Jesus. I declare and decree today every generation curses, oh God, let my people go in the mighty name of Jesus. I declare and decree now to every rejection spirit, let my people go in the mighty name of Jesus. I declare and decree now every poverty, let my people go from this poverty. I declare thee in the mighty name of Jesus. I declare now in the mighty name of Jesus to every demonic altar, let my people go and break now to every demonic altar. Break now in the mighty name of Jesus. Break, break, catch fire now in the mighty name of Jesus. I declare and decree, let my people go in the mighty name of Jesus. My God and my Father, you are the one who has sent me. My Jehovah, you are people have surrendered before you. I declare new deliverance. I declare new healing to these people, to their hearts, to their mind, to these souls, oh my God. I declare healing now in the mighty name of Jesus to every cancer, to every sickness, to every chronic diseases, to every baldness. Let my people go in the mighty name of Jesus. I declare to the blind, let my people go. Receive healing now, receive sight now. In the mighty name of Jesus, I declare and decree, no weapon formed against these people shall prosper. And I refute every accusation tongue in the mighty name of Jesus. I break every bondage. I break every chain, oh my Father, on their behalf, Jehovah, because you are the one who has sent me, Jehovah. In the mighty name of Jesus, I declare your power to come and take over now. In the mighty name of Jesus, I rise beyond, oh Father, every temptation, oh God. I rise beyond every storm, oh Jehovah. I put every temptations under my feet now in the mighty name of Jesus. And I declare now with your authority, Jehovah, every spirit, oh God, and every door that shut has been opened, I declare shut now in the mighty name of Jesus. I shut these doors in the mighty name of Jesus. Mashere kotoro mayantere na shalaboka. Riande moseketere mayashalala moka yantere. Jehova Mungu wa majeshi, ninakuomba. I declare doors of blessings to each and every one, O Lord. I declare doors of prosperity to each and every one, Jesus. Every prayer request, oh Father, I rise up to you in the mighty name of Jesus. I declare restoration, oh my Father. The years that has been, my Father, my God, I declare restoration today in the mighty name of Jesus. Katika jina lako Bwana, I declare restoration to every man, to every woman, to every person, to every person, oh God. I declare restoration in our hearts, oh Father. The gifts of the Holy Spirit that you have given us today, let's start to work now in the mighty name of Jesus. Now, my Father and my God, fill these people with the Holy Spirit. Fill them now. I declare, Holy Spirit, come over now. Fill to each and every person here in the mighty name of Jesus. Because I declare these people are free now. They are free. They are free indeed. They are free indeed. My Father and my God, I declare, Holy Spirit of God, to come and take over now in the mighty name of Jesus. Because the time you sent Moses to Pharaoh, my Father and my God, you released your people. You tell them, Mariko, tell them, and you said to them, oh Jehovah, you want them to build an altar. You want them to serve you in the wilderness. I declare and decree, my Father, these people today, they are not going to serve you in the wilderness, because in the wilderness there is no water. These people are not going to serve you in the wilderness. They are going to praise you. They are going to serve you in higher places with my Father without struggle. In the mighty name of Jesus, my God and my Lord, I declare thee, they are not going to serve in the wilderness. They are going to serve with water. They are going to serve with the plenty of wood, with the plenty of food. In the mighty name of Jesus, no struggle, God, upon them when they are serving you. In the mighty name of Jesus, I declare and decree no struggle. Masheke. The spirit of struggle come down now. Catch fire. These people are not going to stammer again. They are not going to be stagnated today. I rebuke the spirit of delay. I rebuke the spirit of struggle. Spirit of hardship. Catch fire now. In the mighty name of Jesus. Maleketere mozokotoro maya sheketera. Now I speak new graces, Father. I speak new graces to these people, Father. Rakanda mosheketere mayandelele mosekete. Reketere mashalala mozeketere mayanderere mashera. Reketere mazeketere mazele bokayantera. Sheketere malamoso kotoro mayandere kentera. Natangaza uwepo wako Bwana. I declare new graces to each and every person here, Lord. I declare victory to each and every person, Lord. I declare victory, God. I declare new graces, oh my Father. I declare doors of prosperity to be opened now. I declare doors of blessings to be opened now. In the mighty name of Jesus. I declare restoration now in the mighty name of Jesus. I declare and decree now in the mighty name of Jesus. I declare restoration. I declare revelation. I declare grace of revelation. I declare and decree prosperity now. Prosperity now. Doors of prosperity. Doors of blessings. Doors of international favor. In the mighty name of Jesus. I declare supernatural favor to each and everyone, Lord. No struggling again. In the mighty name of Jesus. Holy Spirit of God, take fire. Take a rimako tori maseketere mayate. Victory, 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 victory. There is something happening now in the realm. There is something happening now. There is something happening now.
Victory belongs to Jesus.
Sheketere malomozeketere mazakantere malokote reketere mashekelelelele batele motere ketere baseketera malelele bosheketere mayantere malobosekete.
Something is happening now. Masheketera. I can see interchanges, oh Father. I can see new name, new deliverance now, new names now. Prosperity, people rising, people walking with fire, with courage. People, Rika Yendere, Maseketeria Kotera. People coming from the top, the Roma Sheketera.
Oh, victory!
Victory belongs to Jesus.
Victory!
Victory belongs
Come on, somebody declare. Oh! Oh! Victory!
Victory belongs to Jesus.
Can you have this victory?
Victory belongs to
Oh! Oh! Victory belongs to Jesus.
Victory belongs to Jesus.
Victory belongs to Him.
Victory belongs.
Everybody declare. Oh! Oh! Victory belongs to Jesus.
Victory belongs to Jesus.
Victory belongs to Him alone. Oh! Everybody declare. Oh! Victory, victory.
Victory belongs to Jesus.
Victory belongs to Him.
Victory belongs to Him.
Oh! Oh! Can you sing that song? Can you sing that song? Can you sing that song? The victory is here with us. Oh! Everybody lift your faith to Jesus as you sing that song. Victory! Victory belongs to Jesus. Victory belongs to. Oh! Oh! Victory belongs to the King of Kings. Victory belongs to the Maker, our God, our healer. Oh! Oh! Victory, victory. Can somebody declare the victory belongs to Him?
Victory belongs to Him.
Oh! Oh! Victory, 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 victory is here with us. Oh! Oh! Higher. Victory belongs to Jesus. Victory belongs to Him. Honor to oh, oh, oh. Can somebody declare that song from the deep part of your heart? Belongs to Jesus. Come on, come on, come on.
Victory belongs.
Let me hear the church sing. Oh, ay, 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 ay. Lift your voice, victory.
Victory belongs to
Come on, come on, the church, victory.
Victory belongs
Hebu inua sauti yako. Oh, oh, victory, victory.
Victory belongs to Jesus.
Ah.
Victory belongs to Him.
Now I want us to declare this song. Sitabaki kama nilivyo. Ha. Sitabaki kama nilivyo. Kata. Sitabaki kama nilivyo. Jesus.
Hapa kama nilivyokuja leo,
Sitabaki kama
nilivyo, sitabaki kama
Sitabaki kama
Ayayaya. Kuna maneno ya nguvu hayo mwimbaji anasema,
Sitabaki kama
come on, nilivyo. Come on, declare, declare, declare. Declare, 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 declare. Asanta pas, sitabaki.
Sitabaki kama
Haya, haya. Oh my God. Listen, listen. Listen. Maisha haya kuna wengine tunapita. Maisha haya. Oh my God. Ninapita tu. Hali hii ya sasa ni kwa muda tu, ni kwa muda tu. Ushindi wangu, ushindi wangu ukaribu nami, ukaribu nami, mtetezi wangu yu hai, yu hai. Once again, maisha haya, maisha haya ninapita tu, ninapita tu. Hali ya sasa, hali ya sasa ni kwa muda tu, ni kwa muda tu. Ushindi wangu, ushindi wangu ukaribu nami,
Karibu nami, tetezi wangu.
mtetezi wangu, Ay, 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 ay. Come on. Sitabaki kama
Sitabaki kama
nilivyo, kama ulivyoingia kwenye nyumba asubuhi ya leo, unaondoka ukiwa kiumbe kipya. Nilivyo,
Sitabaki kama
nilivyo, nilivyo,
Sitabaki kama
nilivyo. Once again, sitabaki kama
Sitabaki kama nilivyo. Sitabaki kama
Hey, sitabaki kama, sitabaki kama.
Sitabaki
Kuna maneno mengine ya nguvu anayasema, anayasema maneno haya. Nilisikia nabii wetu Apostle Jane akisema siku moja hapa kwamba kama kuna kitu kinamwangusha mtu ni roho ya kulalamika, na mwimbaji huyu anasema maneno haya. My God, Jesus, silalamiki wala sikufuru, najua ni darasa napitishwa. My God, imani yangu ipo kwenye kipimo, na mwamini yule aliyeruhusu nipite. Sitamani ya wengine wala sibabaiki. My God, najua wakati wangu upo, naoni sasa. My God, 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 my God. Where are people that are saying that I'm not going to remain the same? I sitabaki kama
Sitabaki kama
nilivyo, sitabaki kama
Sitabaki kama
nilivyo, sitabaki kama
Sitabaki kama
nilivyo, Hai.
You hai.
Yuko hai.
You hai.
Yu hai.
You hai.
Yu hai. Yu hai.
You hai.
Oh, sitabaki.
Thank you, Jesus. Thank you. Thank you, Jesus.
Shaya.
Thank you. Thank you. Nataka tuangalishe mikono kwa madhabahu. Nataka tuangalishe mikono kwa madhabahu.
Thank you, Jesus.
Wale wataweza. Yesu Kristo mwana wa Mungu, tunakupa sifa na tunakuinua. Jehova, wewe umekalia kiti chako. Ni wewe uliona mateso ya wana wako pale Misri na ukawatumania. Ni wewe uliona mateso ya hawa watu na wale wote wanaotufuatilia, ukawatumania. Bwana Mungu wangu, wewe ndiye umetumana Jehova, na wakati ulitumana Mungu, nimesimama nikisema tukiwa na hawa watu wako mbele yako Yesu, ati ya kwamba hakuna chochote tunabakisha Misri, hakuna chochote kinabaki pale Bwana, kuanzia watoto wetu Bwana, our properties, oh God, our investment, oh Jehovah, tumehama nazo katika jina la Yesu, na tutaendelea na maisha yako Bwana. And I declare and decree now, every door of prosperity, oh Jesus, now to be opened in the mighty name of Jesus. I declare and decree now, these people will build. These people will stand tall. Every door of blessings to be opened now. In the mighty name of Jesus, I declare favor to continue upon their lives. In the mighty name of Jesus, I declare and decree, Father, no sickness again. Every sickness, my God, it has come to an end now. In the mighty name of Jesus, I declare and decree no rejection again. In the mighty name of Jesus, I declare and decree no poverty again. In the mighty name of Jesus, these people will shine, will prosper, God. In the mighty name of Jesus, popote watakanyanga, watakubalika Bwana. Chochote watahitaji, utaachilia Bwana. Hakuna yeyote atasimama kinyume na hawa watu Bwana, maana umewakomboa, umewafanya viumbe vipya. Ninatangaza macho yao yakaanze kuona mbali katika jina la Yesu. Ninatangaza akili zao zifunguke sasa katika jina la Yesu. Naomba Jehova Jire, matamshi ya vinywa zao iwe matamshi ya kufaa katika jina la Yesu. Mahali walikuwa wanadharauliwa, ninatangaza Bwana, they will stand tall in the mighty name of Jesus. I declare and decree no weapon fashioned against these families, Jehovah, shall prosper in the mighty name of Jesus. And I refute every tongue that will accuse these people in the mighty name of Jesus. I declare and decree these people, my Father, they are protected by the blood of Jesus. I declare and decree they are protected by the blood of Jesus. I declare fire of the Holy Spirit in every corner of their lives.
Yes.
I declare fire of the Holy Spirit in their houses, in the mighty name of Jesus, in our children. I declare and decree fire and blood of Jesus to every corner of our families, in our businesses, God. Intercede now in the mighty name of Jesus. Whatever they will do, it will prosper. Their projects, oh God, I declare and decree they will continue now. In the mighty name of Jesus, I declare restoration now.
In the mighty name of Jesus, I declare restoration. I declare restoration. In the mighty name of Jesus, I declare new grace. In the mighty name of Jesus, I declare and decree new grace now. Receive new grace now. Receive new grace now. Receive new grace now. Prevention grace, receive it now. In the mighty name of Jesus. Prosperity grace, receive it now. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Wealth is your portion now. In the mighty name of Jesus, I declare and decree. Now we are going to serve our God in high places. In the mighty name of Jesus, we are not going to serve our Lord in the wilderness like the Israelites. We are going to serve our God in high places. In the mighty name of Jesus, I declare and decree, gifts of the Holy Spirit will start to work now in the mighty name of Jesus. These people, God, they are your people. I leave them unto your hearts now. Ninawaacha mikononi mwako. Wanapoamuka Jehova, ninatangaza ukuwe na wao. Mioyo yao ni wewe. Fikira zao wacha zikufikiri ukati na usiku na mchana. Fikira zao Jehova Jile na mawazo yao, wacha Baba yangu ikatoshe kwa mpango wako. Chochote Mungu wangu wamekulilia wakati waliinama, nimeinua hizi sadaka za machozi mbele ya kiti chako, ukawajibu Bwana. Ena sheka ntara mazeketeria. Haleluya. Kuna watu ninaona wataanza kujenga nyumba zao. Naona wamama watatu na wanaume wawili mkijenga. Naona watu wakileta gari nikibariki katika jina la Yesu Kristo. Naona Mungu akipanua kanisa lake katika jina la Yesu. Na ninasikia ya kwamba katika familia zetu hakuna kansa. Even in our generation hakuna kansa. In the mighty name of Jesus. Hakuna diabetes. In the mighty name of Jesus. Na wale walikuwa wanatumia madawa, Yesu yasakatere kotela mayante rekeshe reboka yantera, wamepokea uponyaji sasa katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu. Marako sherereko yantera. Evalation laita konteria ndamaseketeria maseleboka yata. Naleta. Nasikia hakuna roho ya utasa katika familia zetu and in our generations. Mareketere mashalalaboko terianda maseke tarabo rekatala mayaseke terianda maseke. Asanti Bwana. Kuna maombi nimeomba Mungu kwa muda mrefu na amesema ya kwamba ameyajibu. No poverty in these members, all members of this church. No poverty, no poverty, no more poverty. No more poverty. Mungu wangu, tumepigana na hii anga ya mashida. Baba, ni asante kwa kuimarisha. Umesema ya kwamba hawa ndio umebadilisha. Umesema umewafanya matajiri kutoka leo. Roka na mazeke tere mayandeleka yante. Nyinyi tu ndio mtajenga. Nyinyi tu ndio mnaleta ngali tubariki. Nyinyi tu ndio mnajengea Mungu madhabahu mengine. Nyinyi tu ndio mtainulia Mungu sadaka kubwa katika jina la Yesu.
Atarama. Naona Mungu akifungua hii side, kumejaa magari ya washirika. Sababu Mungu ametutoa kwa kile kimeishi kimetufinyilia. Mungu ametutoa kwa roho ya madeni. Mungu ametutoa kwa roho ya madeni. Mungu ametutoa kwa roho ya kuaibika. Mungu ametutoa kwa roho ya kukopa kopa. Mungu ametutoa kwa maroho ya kudharauliwa. Mungu ametutoa kwa maroho ya kudharauliwa. Mungu ametutoa kwa maroho ya kudharauliwa. Amesema ametubadilishia majina. Amesema ni yeye Jehova. Amesema ni yeye leo na kesho na kesho kutwa. Amesema yeye habadiliki. Ati na kama vile yeye habadiliki, hatabadilika kwa yale amefanya siku ya leo. Atapigana na anga zote na wale wote watajaribu kusimamana na nyinyi. Asema Jehova, vile alipigania Waisraeli, hivyo ndivyo atatupigania. Hakuna watu ama kitu kitaweza kupigana na sisi kutoka leo kuendelea. Ametuachilia to possess every land you want, everything that you want. Jesus says this, go and possess now. Go and build now. Go and start to build. Go and start to build. Go and start to build. Mashelelebokotoro mazeketeria. In the mighty name of Jesus. Mashekalamayateria. There is fire in the altar.